Mungu liye hai, Baba Mtakatifu, Mungu wangu wa pekee na wa kweli, kwa jina takatifu la mwana wa kwako mpendo wako unayependezwa naye Yesu Kristo, ninakushukuru, asante sana kwa kuniwezesha kuiona siku hii ya leo, si kwa sababu nyingine zozote isipokuwa ni kwa sababu ya pendo lako kwangu, si kwamba mimi ni mtu mwenye haki. Basi umenihurumia tu na kuniwezesha kuiona siku hii ya leo, nami nipo hapa kwa ajili ya kukurudishia heshima na utukufu, Mungu wangu wa pekee na wa kweli, katika Kristo Yesu, wa kuwapelekea binadamu wenzangu ujumbe utokao kwako, ujumbe utokao kwako. Na ujumbe wetu leo unasema mausia ya Mfalme Daudi kwa mwanawe Suleiman kabla Daudi hajamkabidhi madaraka mwana wake Suleiman. Mausia hayo hayo yalirudiwa na Mungu wetu wa pekee na wa kweli mara kadhaa katika maisha ya Mfalme Suleimani. Tutayaona hayo hapo mbele. Hapo nataka tuone mausia na umuhimu wake na aina ya mausia ambayo mzazi anampatia mtoto, aina ya mausia ambayo mzazi anampatia mtoto. Somo letu linapatikana katika Wafalme, tunaanzia Wafalme wa Kwanza mlango wa pili, na baadaye tutakwenda katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa sita. Nitasoma Wafalme wa Kwanza mlango wa pili, nitasoma Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na baadaye tutahama. Basi siku za kufa kwake Daudi, siku za kufa kwake Daudi, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia. Daudi akamuhusia Suleimani mwanaye, akamwambia Suleiman, mimi, yani yeye Daudi, naenda njia ya ulimwenguni mote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleimani mwanaye akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana, yaani Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa. Fanya hivyo ili upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utakapopatazama. Tunayarudia mausia. Baba anamwambia mtoto ya kwamba amekwenda katika ulimwengu wote na anamtaka mtoto wake awe hodari na ajionyeshe kuwa ni mwanaume kweli kweli. Yaani uwanaume wako na uhodari wako, uwanaume wako na uhodari wako uwe katika. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wako na uhodari wako uwe katika kuyashika mausia ya Bwana Mungu wako. Alafu hakikisha unaenda katika njia zake, unazishika sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa. Fanya hivyo ili upate kufanikiwa kwa kila utakapofanya na upate kufanikiwa kila unapopatazama. Ukisema natazama huku, nataka iwe hivi, mambo yanakuwa safi. Haya ndiyo mausia ya Mfalme Daudi kwa mwanaye. Hakumuhusia habari yoyote kuhusu mali hapa. Amemuhusia Daudi, amemuhusia mwanawe Suleimani. Daudi kamuhusia mwanawe Suleimani kwa habari ya kulishika neno la Mungu katika vipengele vya sheria, amri, njia zake, hukumu zake na shuhuda zake. Bwana wetu mpendwa asifiwe. Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo hasifiwe. Hayo ndiyo mausia ya Mfalme Daudi kwa mtoto wake Suleiman. Wafalme watatu, Wafalme mlango wa tatu, Wafalme wa Kwanza mlango wa tatu, Wafalme wa Kwanza mlango wa tatu. Tunasoma mstari wa 5, wa 6, wa 9 na mingineyo.
Na huko Gibeon Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia Suleiman, omba utakalo nikupe. Ofa. Omba utakalo nikupe. Suleiman akasema, mstari wa 6, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu. Anamwambia Mungu, na yupo katika ndoto, anamjibu Mungu lile neno lako lilosema omba utakalo nikupe. Suleiman anamjibu Mungu, na jibu hili ni katika kukiri kile ambacho Mungu aliye hai amemfanyia babake. Babake alifanya mambo gani ambayo alimshawishi Mungu amfanyie hayo? Suleiman anasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu. Umemfanyia fadhili kuu kwa kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na haki na katika unyoofu wa moyo pamoja na wewe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo hii leo, yaani yeye. Hizi ndizo sifa alizokuwa nazo Mfalme Daudi mpaka Mungu akamfanyia yote. Umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli. Yaani Mfalme Daudi alienenda mbele za Mungu katika kweli na katika haki na katika unyoofu wa moyo. Sifa tatu: alienda katika kweli, katika haki na katika unyoofu wa moyo. Mungu akamfanyia yote haya na akakubali kwamba kiti kinachofuata cha kifalme kitabakia katika ukoo wake Daudi, na atapewa mtoto wake, na mtoto aliyechaguliwa na Mungu alikuwa ni Mfalme Suleiman. Tunaruka mistari kadhaa, tunakwenda mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 9. Sasa baada ya mazungumzo hayo wakafikia hapa katika mazungumzo hayo, Mfalme Suleiman akamwomba Mungu wetu wa pekee na wa kweli akimwambia, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili. Mfalme Suleiman anamwomba Mungu. Neno linasema omba utakalo nikupe. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili. Nipe moyo wa adili ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Mfalme Suleimani anaongea na Mungu kwa ndoto. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleiman ameliomba hilo. Yaani hakuomba jambo lingine lolote, bali ameomba moyo wa adili. Kitendo hicho kikawa kimemfurahisha Mwenyezi Mungu. Mungu akamjibu Mfalme Suleiman katika ndoto, akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala haukutaka roho za maadui zako, basi tazama, wala hukutaka roho za maadui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale yote usiyoyaomba, Mungu anaongea na Mfalme Suleiman, na mambo yale yote usiyoyaomba nimekupa, mali nimekupa, na fahari nimekupa, hata hapatapokuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zao zote. Yaani hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zao zote. Kwa utajiri huu naokupa na fahari hizi ninazokupa na mali hizi nakupa, katika kipindi chako chote cha ufalme hatapatikana mtu kama wewe. Mstari wa 14, Mungu sasa anamrudisha katika sehemu ya yeye Mfalme Suleimani na Mungu kwamba patanalo lao au uhusiano wao unasimama katika msingi gani? Anamwambia Mfalme Suleimani katika mstari wa 14, Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 14, nawe ukienda katika njia zangu, yani ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Unataka siku zako ziwe nyingi? Fanya hivi: nenda katika njia zangu, shika mausia yangu, shika amri zangu kama baba yako alivyofanya. Ukifanya hivyo, nitaziongeza siku zako au nitazifanya siku zako kuwa Nyingi. Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo apewe heshima zake.